Akija moja mwanangu, moja akija.
Ulidhani ungeweza kunikimbia? Na kamwe nilikwambia huyo mtoto hautoweza kumsumbua kama mimi mwenyewe. Unajua malipo yake ni nini? Ni hiki ambacho nachotaka. Sasa hiki ndo unachokitafuta. Haya ndo malipo.
Vipi? Kuna nini?
Mume wangu, kuna ndoto mbaya nimeiota.
Ndoto? Ndoto gani tena?
Yaani inaonyesha mimi hapa nikiwa mjamzito nakimbia, alafu kuna vijana kama wawili wameziba nyuso zao wamenikamata, lakini
Lakini nini? Hebu malizia.
inaonekana anakuja mkaka na kisu amenichoma tumboni.
Ndoto yako ni ina ishara nzuri. Huenda kutarajia kubeba kiumbe changu. Ndio mke wangu.
Haya sawa, ngoja tuone.
Sina nalala sana. Nalala sana mke wangu.
Sasa nikafungua dirisha. He, kumbe kumekucha.
Ah, si unaona mke wangu? Ndoto zako za asubuhi. Yaani mke wangu numu bado una vituko. Haya bwana. Nijiandae.
Dada. Dada.
Nakuja.
Shikamoo dada.
Mara baada asubuhi.
Salama dada, niambia kwamba nikuamshe.
Ah, nilishaamka tayari.
Ah.
Vipi na Solo bado hajaamka?
Sijui hata ratiba zake, maana sijamuona toka nilivyoamka.
Haya basi endelea na kazi zako.
Mke wangu umekucha.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Kwema shemeji?
Kwema, za asubuhi.
Ah, shukuru Mungu kwa salama. Sasa sisi tunatoka kidogo. Tangu twende basi nu. Ah.
Haya baadaye.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Ni kwamba kaka ni ujiona sehemu zote za kuja kupigia, nimekuja kupigia hapa nje.
Ndani nimeona mama wengi wamekaa hapo, kwa hiyo nimeamua kuja kupiga mswaki hapa.
Ah, ila kweli. Alafu pia chai nilikuwa tayari nishaandaa.
Ah, subiri nitakwambia uniandalie chai.
Ah, sawa. Huyu si mama huyo au? Ah ah. Asa mbona toka sasa hivi shule muda bado? Ha! Jamani mtu ana kilanga.
Naomba kaniandalie chai.
Makubwa.
Ndio chai niendelee.
Aka.
Maisha yenyewe magumu.
Kaka. Kaka. Kaka.
Ani ananitisha sasa hivi bwana wewe. Ah. Wewe kwa nini uko hapa kati muda wa shule?
Nimerudishwa ada na mwalimu, imezidi kuwa kubwa.
Nini? Shingapi?
35,000. Na hapo nimeambia haya mawili. Nipeleke pesa au mzazi wangu.
Siendi, nasema siendi. Shule siendi. Sikiliza mdogo wangu. Nenda ndani ukapumzike, mimi naenda kutafutia hela. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Haya, nenda ukalale. Unataka kunipeleka shule mimi daftari?
Kaka. Kaka. Kaka.
Mam. Makubwa kwamba ndo kuchoka au kujiendekeza. Shoga, uko kwanza vipi? Shoga yangu, mbona nilikuona kutoka shule mapema sana kabla ya muda, kulikoni?
Yaani mwalimu alinirudisha ada kule shule iliisha.
Ah ah. Kumbe ada. Makubwa.
Ila sina wasiwasi kwa sababu kakaangu ameniambia atalifanyia kazi, nitarudi shule.
Ah, shoga yangu. Sawa.
Afadhali umekuja.
Shoga yangu.
Yaani na jambo la kukwambia.
Shoga yangu kitu gani hicho?
Mimi kuna mtu nampenda. Lakini ni mkubwa kwangu na sijawahi kumwambia kama nampenda na kama nitajishusha sana.
Anza subiri. Yaani huyo mtu, yaani yeye ndo amekwambia kwamba anakupenda, unafikiria jibu la kumpa au wewe ndo utakwenda kumpenda, yaani kwamba wajifikiria. Sielewi.
Sio hivyo. Yaani nisikilize kwa makini kwamba mimi hapa nampenda. Ila yani kwenda kumwambia yani naona aibu, yani kama nitajishusha sana.
Makubwa. Yaani wewe kwenda kumwambia mvulana kwamba unampenda. Sasa labda hapo kitu labda ambacho unachokiogopa labda hapo nini?
Naogopa tena labda nimejirahisisha kwake.
Makubwa. Sasa sio nikwambie. Mapenzi shoga yangu hajali umri, sijui kabila wala sijui tabia wala sijui rika, sijui kaenda kakarudi. Unakumbuka ule pale wimbo ule wa nani Ruby aliimbaga sijui mapenzi sijui yana mwenyewe sijui kaenda kakarudi. Ehe. Ndio kama hivyo shoga yangu. Unaweza kumpenda sijui mtu sijui mwenye miaka mingapi, sijui miaka mingapi. Ka shoga yangu ni moto utakumpenda. Sasa baba labda usipo kigeni nini, labda kigeni kwamba usimi naogopa sijui kaenda kakarudi. Ka makubwa.
Kwa hiyo unamaanisha nimfuate nimwambie?
Shoga yangu, yani kwanza ni sio niseme shoga yangu. Kwanza ni yani cha kwanza usiogope tu, maana simu wako ndio utakumpenda moyo wako. Kwa hiyo mimi hata sioni kwanza hata ajabu. Cha kwanza kwanza ana hela, sio tu wakati alina hela tu ndio kumpenda mtoto ana pesa. Kwanza ana pesa.
Kwa swala la kipato chake ni kwa hapo sijui.
Makubwa. Ah, shoga yangu. Basi mwenzangu shoga yangu niondoke.
Sawa, ila nitafuata ushauri wako ulioniambia.
Ah, shoga yangu mimi tena hapa chapo.
Sawa.
Baadaye basi shoga yangu.
Sawa.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Vipi?
Safi mjomba wangu, vipi?
Fresh.
Shwari.
Sasa sikiza mjomba. Mimi ndo kama hivyo kashaingia kanipiga kibuti, sasa na mimi nataka nipige kibuti wewe hapo.
Hivi mjomba wangu, mara ngapi huwa nakusisitiza hivi vitu unatakiwa uachane navyo?
Sasa hata kama nisipofanya mimi nikafanya kwa nani? Fanya hivyo mimi na shida na sawa 20.
Pesa yangu irudi. Shilingi ngapi? Mimi sina 20.
Una shilingi ngapi?
Uona vizinga sana, sikiliza. Umeona hii? Mimi na 10,000 tu hii. Irudi kesho hela yangu.
Mjomba, 10,000 mjomba. Kila sawa.
Kesho ifanyeje hela? Irudi.
Sawa.
Mimi naondoka.
10,000 tu maneno kibao.
Ili uweze kukaa kwa muda mrefu, unapaswa unatakiwa usifanye kazi ngumu, usiwe mtu wa wanawake wanawake, haitakiwi. Lakini mjomba, wewe hutaki kuelewa. Mpaka sasa hali yako kama hii.
Naomba maji nawe. Asante.
Sawa.
Sasa mimi natoka hapa mara moja.
Sawa.
Ila usitoke hapa.
Sawa.
So unajua dada na shemeji wametoka eh?
Ndio kaka.
Nyumba itabaki peke yake hapa ukiotoka. Ah, sawa. Haya. Baadaye.
Sawa kaka.
Ushafika eh?
Nishafika hapa ndo nyumbani.
Ah. Sema nini kipenzi? Leo nimeenjoy sana.
Kweli?
Ah, yani nimeenjoy kinoma bwana yani. Sija kuenjoy kama leo.
Kweli?
Nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy sana kuwa na yeye. Tena nimefurahi kinoma. Sema nini? Ngoja nikuachie hata kile hata siku mbili tatu cha matumizi. Vipi hapa inakutosha? Eh?
Niongezee bado.
Nikuongezee. Anashika na hii hapa, au unasemaje? Eh?
Zote zangu.
Zako hizo, enjoy life. Au vipi?
Haya, asante.
Basi poa, sema nini? Mimi nitakucheki, nitakurudia maana nahisi ndamisi tu.
Haya, basi.
Au vipi?
Kwa hiyo.
Haya. Ah, hii. Poa basi bye.